Mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie ametoa wiki 2 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita kutafuta fedha haraka iwezekanavyo na kuezeka vyumba vya madarasa manne, ofisi moja pamoja na chumba cha maktaba vilivyoezuliwa na upepo mkali kutokana na mvua kubwa kunyesha ili wanafunzi warejee katika masomo yao ya kawaida. Taarifa ya Valence Robert kutoka mkoani Geita inafafanua zaidi.
Kauli hiyo ameitoa jana mara baada ya kutembelea shule ya msingi Geita na kujionea uharibifu mkubwa uliosababishwa na mvua kubwa iliyoanza kunyesha majira ya saa 10:30 jioni ikiwa imeambatana na upepo mkali na kuezua madarasa hayo.
Tunachokutaka mkurugenzi, hakikisha kwamba unamtuma mhandisi kesho asubuhi, maki saizi hatuwezi kumpata. Kesho asubuhi afanye tathmini ya ubovu huo. Lakini tunachoshauri mabati haya ni ya geji 26, bado yanaonyesha yanaweza kufaa. Kwa aone shortfall tunaweza kuwa nayo ni namna gani, au sio bana?
Baadhi ya mashuhuda akiwemo mwalimu mkuu wa shule hiyo Lea Mihayo pamoja na wanafunzi wanaeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Kwa hiyo kwenye saa 9:20 ilikuja mvua ya upepo mkali sana, ikawa imezua hayo madarasa manne na hilo la tano likawa limezuliwa nusu, maktaba na ofisi moja. Maktaba ilikuwa na walimu, madarasa yalikuwa na walimu pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo ikabidi wanafunzi na walimu wakae mle, wakawa wananyeshewa mvua kwa kuogopa kwamba wangeweza wakazuliwa na yale mabati.
Mwenyekiti wa mtaa wa Lwenge ilipo shule hiyo Julius Chelamako pamoja na wananchi wameomba wadau na makampuni mengine kuchangia ili wanafunzi waweze kuendelea na masomo yao ya kila siku.
Ninachoiomba serikali na wadau wenye uwezo waweze kusaidia hii shule ili kusudi wanafunzi waweze kurudi katika masomo yao kwa wakati husika. Kwa hiyo makampuni binafsi na sekta binafsi ningependa sana waweze kusaidia.
Tutaangalia jinsi ya kutembelea wadau wa mtaa ambao wanaweza wakatusaidia kwa namna moja au nyingine, ili tufanye nini, contribute kitakachopatikana tuweze kusupport hili zoezi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Salma Msangi.